Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mitatu tumekutana kwa zote ambazo tuende kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na timu Zari, lakini pia tupo na timu Hamisa. Timu Hamisa wameweza kuchukiza kweli kweli, wameweza kuumia sana baada ya kumuona msanii Diamond Platnumz ameweza kuwaleta watoto wake kutoka South Africa, namzungumzia Tiffah pamoja na Nillan, Princess pamoja na Prince wameweza kutoka South Africa wamekuja Tanzania, na kuna video ambayo sasa hivi inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha watoto hawa wakiwa wanaangalia movie. Hadi Mange Kimambi ameshangaa, anamuuliza Mama Dangote, hivi hapo ni kwa Diamond au ni sehemu gani? Kwa sababu ni wasanii wachache ambao wameweza kutenga sehemu maalum ya kuangalia movie, yani kama vile ukumbini, alafu kuna sofa, yani ukitaka kusinzia unasinzia pale pale unalala. Maisha ndo hayo hayo. Tutafuteni pesa jamani, tutafuteni pesa. Sasa timu Hamisa wao wameweza kuchukia, wamechukia kwa sababu wanasema kwamba Diamond mtoto wake ambaye kamzaa na Hamisa, namzungumzia Dylan, yuko hapa hapa Tanzania, yuko hapa hapa Dar es Salaam, lakini anashindwa kumchukua, akaja kujumuika na ndugu zake wengine, anakalia kufanya mambo ya kijinga tu, badala amchukue au aje afurahie kuwa na ndugu zake, lakini yeye anamwacha mtoto anabaki kule. Watajuana lini? Watafurahia lini? Kiukweli timu Hamisa wameweza kuchukiza hicho kitendo, wanaona Diamond kama vile hana utu, hana utu kabisa, hana ungwana. Baada ya kwenye peji ya Wasafi kwa wameposti hizi video zikimuonyesha Diamond, Mama Dangote na watoto wengine, mtoto wa Esma akiwa wanaangalia, wana watch movie. Tuwekea video by the way uweze kuona. Kuna huyu hapa shabiki anaitwa The Victor 2020 akaja akalaumu sana akimgombeza Diamond na akimtukana. Tuangalie kwanza video hiyo, alafu tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kupostiwa. Kama tukuangalia, huyu hapa Victor akisema kwamba Diamond ni baba gani? Ni baba gani linabagua watoto wake? Hili ni baba gani linalobagua watoto wake? Dylan yuko hapa hapa Bongo, lakini haiwezi kuchukua, lakini hawezi kumchukua. Mungu akulani. Kwa nini unashindwa kumchukua mtoto wako Dylan? Akaenda naye pia kujumuika na ndugu zake, akajuana na ndugu zake, lakini wewe unafurahia. Kwa hiyo wewe la yako ni nini? Wewe akasema kwamba kwa hiyo sebuleni ndio sehemu ya kucheza na watoto. Ushamba huu jamani. Okay. Wanatania tena hapa. Wanasema kwamba jamani, Diamond hajielewi. Yaani unashindwa kabisa kuangalia watoto wako ukawachukua ukaishi nao vizuri wote kwa pamoja. Wewe unakalia tu kufanya mambo ya kijinga kijinga. Dylan yuko hapa hapa Dar es Salaam, lakini wewe hutaki kumchukua. Huyu hapa akaja kusema kwamba wabongo bana, wewe unamlaumu Diamond, kujiulize wewe mwenyewe, una uhakika baba yako alitimiza majukumu yake yote kwako, au wewe unatimiza majukumu yako ipasavyo kwa watoto wako? Kitu ukiona mtoto kama baba yake hamjali, jua tatizo lipo. Huenda kuna kitu au mama yake kuna kitu ambacho alikifanya, ndio maana baba mtu ameamua kujitenga. Usilaumu sana. Wasema watu wengine ni wapumbavu kweli. Wasema kwamba kwani uliambiwa ni damu yake? Hebu acha kuleta shobo. Hebu acha kuleta shobo. Kama inakuuma nenda kajiue. Kama kuona Diamond hamjali yule mtoto inakuuma, basi kajiue. Wasema kwamba na wewe kwani walikufuta wakakwambia si damu yake, we vipi? Wasema kutwa mnasema sio mtoto wa Diamond, halafu tena leo hii mnataka Diamond amchukue acheze naye. Mwacheni ujinga. Wasema wewe naye huyo mtoto bila DNA jamani ni wanenga. Hebu angalia vizuri picha, anafanana kabisa na Billnass na sio mtoto wa Diamond kama mnavyotaka nyie iwe. Wasema unawashwa wewe tena, mshukuru hajawafungulia kesi. Wasema kwamba Mungu akunyooshe Diamond kwa sababu unatenga watoto wako. Wakamwambia kwamba acha makasiriko na hilo bando lako la jelo. Kama unaumia Diamond kuwa na watoto wake wa South Africa, nenda kashtaki, na yeye ameshasema hamtaki huyo mtoto wenu Nillan. Hawa ni timu Zari Wakiendelea kutoa maoni yao hapa wakimpinga huyu ambaye anajilizaliza, akisema kwamba Diamond anachokifanya sio kizuri. Wasema sio wake, msimsumbue, mtoto ni wa watu wengine, ndio maana Diamond amejiweka mbali, wala hataki kesi za kijinga. Wasema Waislamu bwana, mmefungulia matusi sasa, maana tulimisi sana. Sasa hivi mmefungua, mwezi mtukufu wa Ramadhani umeisha, sasa ni matusi kwenda mbele, endeleeni kutukanana. Wasema mbona una hasira sana, utadhani wewe ndo Hamisa Mobetto. Pole sana, angalia usijepanua moyo kwa mambo ya familia za watu. Wewe unaumia kwa sababu Diamond eti amjali Dylan. Unaumia kitu gani? Oya, safisha kwako kwanza, achana na maisha ya watu. Wasema kwamba anabagua vipi wakati Billnass yupo, yuko hai kabisa. Yule mtoto ampeleke kule kule. Kama unaona wewe Diamond amemtenga, basi mchukueni yule mtoto wenu mpeleke kwa Billnass, ndo babake, tumeshamkataa sisi. Wasema una hakika gani kama ni wa kwake? Kipindi wananyanduano ulikuwepo? Acha makasiriko. Kama umemzaa wewe. Hamisa mbona halalamiki? Nyie ndo mnajileta na vielele vyenu na mdomo wenu, mnakuja kulalamika kwa Diamond eti kamtelekeza mtoto. Kamtelekezaje? Kama vipi, mchukueni mpelekeni kwa Bilinenga. Wasema acha makasiriko, haujamzaa wewe. Sasa achukue mtoto wa Billnass ampeleke wapi? Ana watoto wake Nasib Junior pamoja na Hawa wa South Africa, inatosha. Huyu mwingine atafute babake. Wasema weka, sio kwamba weka bana, tulia. Misa Kagoma sio wake bana, tulieni. Misa Kagoma DNA ya nchi za nje ili jamaa ajilizishe naye Kagoma kumtambua, asimlazimishe. Tulieni mpaka watakapopima mamtoni. Wakienda kupima nje ya nchi kujua ni mtoto wake au si wa kwake, ndio tutatoa majibu. Lakini sasa hivi Hamisa ye mwenyewe aligoma kwenda kumpima DNA nyingine tena. Wasema kwamba you can take him, he only have 3 kids, one girl and 2 boys, okay? Nadhani utakuwa umenielewa. Wasema una hakika gani kama ni wa kwake? Wasema alikwambia ni mtoto wa Diamond. Mtoto wa Tanasha pamoja na Wazali ndo watoto pekee wa Diamond. Hao wengine watafute pa kwenda, hatuwajui wala hatuwatambui. Ukweli ndo huo. Wanasema kwamba ndio atakuja anaumwa, anajinyea tu, ipo siku aendelee kumbagua huyu mtoto, lakini ukweli ni kwamba Mungu, wakati wa Mungu ukifika ndio tutakuja kujua mbivu na mbichi ni zipi. Diamond usijikute umefika, Diamond usijione wewe ni mshindi, ni swala la muda tu, utajuta siku moja. Wanasema kwamba ndio, wanasema kwamba yule kijana wako hapo nyumbani uliyempa ulisi ni wa kwako. Wasema kasikie vibaya huko, wewe unajuaje mamake labda hataki judging when you don't judge anybody, kama hujui chochote juu ya kitu. Wasema idea, wewe ni nani mpaka uhukumu mambo ulionayo ulioyaona mtandaoni? Yule sio chizi, ukweli anaujua yeye, na ndo huyo aliyemlala Hamisa, na ndo anajua Hamisa yupoje, na ndo anajua tabia za Hamisa zipoje. Je, kama alidanganywa na yule mtoto si wa Hamisa, si wa Diamond? Hebu acha ujinga, acha ujinga, usiingilie maisha ambayo hayakuhusu.